Cup. Nipo na mzee Mwanajangwani, baba yangu mwenyewe hapa anaitwa Mzee Gumbo. Huyu hapa ni Yanga dam dam, kama unavyojua kwamba yeye ilipo Yanga yeye yupo. Mambo yote ya Yanga yeye ndio kila kitu. Mimi naitwa Salvatore Kalinga, nikusihi tu kwamba usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment channel yetu ya King Soloko TV. Baba, shikamoo.
Marhaba, habari za leo?
Salama kabisa, kwema.
Kwema, habari za shughuli?
Namshukuru Mungu, mimi nipo salama kabisa. Ni siku nyingine tena, siku ambayo tunajua kwamba mnaenda kupambana, mnaenda kuonyesha ukubwa wenu mbele ya klabu ya Azam. Niambie kwanza matarajio yako yapoje baba?
Matarajio ni kwamba kumfunga Azam na kuchukua ubingwa kuleta Jangwani.
Unahisi kwamba kile kitu kitakuwa rahisi kiasi hicho baba?
Si rahisi, lakini kwa sababu si ni wakubwa kuliko wao.
Ukubwa wenu Yanga upo wapi kwa Azam?
Ukubwa wetu kwanza, tuna timu bora, tuna uongozi bora, tuna benchi la ufundi bora, yani mipango iliyokamilika isiyokuwa na longolongo.
Mipango iliyokamilika isiyokuwa na longolongo. Nakumbuka lakini mechi nyingi za kimaamuzi kama hizi mkiwa na Azam sio rahisi sana kutoboa kwao. Na nafikiri pia msimu uliopita mmeweza kupoteza pointi kadhaa kwao. Niambie kitu gani kinakupa kiburi siku hii ya leo kwamba unaamini kabisa leo mnaweza kutoka na jambo?
Inanipa kiburi kutoka kwamba sasa hivi uwepo wa wachezaji tuliokuwa
Sehemu gani ambayo unasikia kwamba bwana hapa ndipo panakuwa bora zaidi kuliko pale kwa awali?
hapa mwaka huu tupo bora zaidi ukilinganisha na kikosi tulichokuwa nacho na wachezaji ambao wanajituma kwa kulingana kwamba hamasa wanazopewa na uongozi kwamba pambania nembo ya Yanga Afrika.
Baba, wana Faisal Salum pale, Feitoto kiungo wenu ambaye wakitoroka wakimbia na yupo kule anasema nipo nyumbani.
Kuwa nyumbani sio tatizo kwa sababu hata sisi tunaye Mudathir Yahya Abasi ambaye yuko nyumbani vile vile. Kwa hiyo kama wao na Zanzibari na sisi tunaye Mzanzibari. Kwa hiyo hiyo halina tatizo.
Unamaanisha kwamba muda anaenda kupiga simu?
Asana tu.
Nani wa kupokea anatakiwa nani? Kwanza tuanzie hapo baba. Ile simu ya Mudathiri huwa nani anapigiwa hasa?
Anapigiwa nani Faisali na anapigiwa Azam jumla.
Kwa nini Faisal na kwa nini Azam kwa ujumla?
Faisali ametuacha kwa usaliti na Azam kwa sababu wanajifanya ni wakubwa na kila kitu, sisi wanatuona hatuna kitu, hatuna mipango, lakini hata hivyo ni kwamba sisi tupo juu kuliko wao kimipango, kitimu.
Tubaki hapo kwanza. Baba, tumeona kwamba huwa inakuwa sio rahisi sana kwenye mechi za kimaamuzi mnapokutana na Azam. Na leo ni mechi ambayo inazungumzwa sana, kila mtu akitamba upande wake. Msimu huu Azam wapo vizuri zaidi, Yanga pia wapo vizuri zaidi yao, ndio maana wameweza kuchukua ubingwa. Lakini kwa mechi za hivi karibuni Azam wameonekana kuwa bora zaidi, kwamba gari linaonekana kama limewaka. Hii haikupi wasiwasi sasa
Mimi hainipi wasiwasi kwa sababu Azam bado wachanga katika uendeshaji wa mpira wa miguu Tanzania kuliko Yanga Afrika. Yanga Afrika ni wakongwe, ni watu ambao wana taaluma ya mpira wa miaka mingi.
baba? Wana taaluma ya miaka mingi, lakini tumeona mafanikio hayakuanza miaka mingi hiyo. Kwa mfano kwenye mechi za kimataifa ndani ya misimu miwili tu ndio kidogo ameonyesha makucha, lakini kipindi cha nyuma ilikuwa akitolewa mwanzoni kabisa. Hii na uzoefu wa miaka mingi, sio taaluma ya miaka mingi unaitolea wapi?
Taaluma ya miaka mingi, kwanza hesabu kwanza mataji ya Tanzania mpaka hivi sasa Yanga Afrika na mataji mangapi tangu kuundwa mfumo wa ligi ya Tanzania?
Aya ya upangaji au?
Ya kuchukua ubingwa.
Kumbe kuchukua ubingwa.
Ya kuchukua ubingwa.
Maana nimepita sehemu upande wa pili wanasema kwamba haya ni mataji ya upangaji. Wanamaanisha nini hao?
Na wao kwani hawana mipango, kwani hawana akili au hawana kwa ndazimu?
Kwa kumbe inakuwa kweli.
Ni kuwa na timu bora, uongozi bora, benchi bora la ufundi na mipango bora.
Ndio. Kumbe mipango lazima iwepo pia. Hiyo mipango inakuwaje?
Mipango iwepo. Hata Ulaya ipo. Mipango sikujua kwamba mwenzangu anatumia mbinu gani na mimi nitumie mbinu gani ndio unapata ushindi.
Kumbe ndio hiyo tu. Mimi kajua kwa mipango mingine. Mzee wangu wewe umekuwa mkongwe sana kushangilia klabu yako ya Yanga.
Hakuna mipango mingine sana.
Na najua unafahamu historia nyingi. Kuna zile kwa semaga kamati za ufundi hasa. Hebu niambie kazi kubwa ya kamati ya ufundi kwa ni nini?
Kamati ya ufundi kwa kweli zipo, lakini sio kwamba zinasaidia sana, zaidi ya kuwa na uongozi bora, timu bora na benchi bora la ufundi. Hivyo ndio vitu muhimu zaidi. Vile vingine kama ni nakshi tu au kama ni propaganda tu.
Mtazamaji wa King Soloko TV, tunampeleka nyuma, tunampeleka miaka ya nyuma huko ili atupe siri za nyuma. Baba, kwenye historia hizi kunaonekana kwamba masuala ya ushirikina yanafanyika sana kwenye hizi timu mbili, hususan Yanga.
Ushirikina bana, sikiliza, masuala ya ushirikina ni propaganda tu na hizo zinafanyika kutisha tu watu, lakini ukweli ni kwamba ukiwa na timu nzuri na uongozi uliokamilika, na benchi bora la ufundi, ushindi unapatikana.
Ndio.
Ni kama ziada au kama ni kudanganya tu watu kwamba wanaingia sijui kinyume nyume, wanaingia sijui wanaruka nini, sijui wanamwaga maji, wanamwaga unga, hivyo ni propaganda. Lakini ukiwa na timu nzuri na uongozi thabiti na benchi bora la ufundi, unapatikana.
Haya mambo huwa yanafanyika
Haya mambo yanafanyika, lakini kama danganya toto, lakini sio mambo ya kuamini sana. Kinachoaminika ni hicho. Mbona wenzetu Ulaya hawamwagi unga wala hawamwagi maji
kweli, sio kwamba wanaenda kisasa zaidi.
wala warudi kinyume nyume. Tunakwenda kisasa zaidi kwamba mpira tengeneza timu, uongozi ule imarika, benchi bora la ufundi, basi
Ndio. Kwa maana hiyo kumbe kule utakuwa tunatishwa tu, kwa hiyo hakuna kinachotokea.
ile tisha toto tu. Nakumbuka kipindi fulani Simba Afrika waliwahi kuingia na wazee kama saba hivi ambao wamevaa makanzu meupe. Simba akawa na wasiwasi kwamba waliokuja wachawi, matokeo yake walifungwa kweli kwa sababu ya wasiwasi. Lakini vile vitu ni vya ziada. Ni kuwa na timu nzuri, kuwa na timu nzuri, uongozi bora, benchi bora la ufundi, mafanikio yanafanikiwa.
Kufanyika vinafanyika.
Ile ni katika mipango ya ulaji, lakini uhakika wa 100 kwa 100 pale hakuna. Nani mwenye uhakika wa mipango ya 100 kwa 100 kwamba akiloga au akirudi kinyume nyume anashinda nani? Kwa sababu mfano mdogo tu, Simba hapo alicheza na Raja Casablanca, ikawa gari limerudi kinyume nyume kutoka Nyerere Road mpaka uwanja wa Taifa kupitia Chang'ombe Road.
Mzee,
Matokeo kilichotokea alifanyaje Simba? Si alikula tatu. Basi lirudi kinyume nyume mpaka kutoka Nyerere Road pale mpaka Taifa. Basi matokeo yake ilikuwa uchawi.
lakini inasemekana kwamba ile basi waliotoa taarifa hazikuwa sahihi, kwamba basi lilirudi nyuma wakati wanageuza pale, ila mtu alivyorekodi pale ndio akatoa taarifa kwamba imerudi kinyume nyume mpaka uwanjani.
Lile basi lirudi kinyume nyume kutoka pale Nyerere Road mpaka kuingia Chang'ombe, alirudi kinyume nyume. Lile basi lilionekana.
Kumbe liliona lilionekana. Oh, I see.
Kwa nia ya kwamba labda wakirudi kinyume nyume wale jamaa watakwama, lakini hata hivyo nani Raja Casablanca walishinda goli 3, Simba katoka sare. Hiyo ni imani tu au danganya toto tu.
Pia yeye alikuwa Gani ambavyo umejiandaa, lakini unawahusia nini ambao wapo nyumbani hawapo uwanja wa Amani siku ya leo kama uliyepo hapa? Najua wana Jangwani wapo wengi wanakutazama sasa hivi.
Mimi ninachowahusia ni kwamba tuwe na subira, timu ipo vizuri, hakuna majeruhi, hakuna tatizo lolote, timu itapata ushindi. Wawe wavumilivu kusubiri mpaka hiyo saa 2:15. Mimi naamini matokeo ya ushindi yatapatikana.
Shukrani sana.
Asante.
Bwana mtazamaji wa King Soloko TV, mimi naitwa Salvatore. Huyu ni mzee Gumbo akiwa anazungumzia kuhusiana na mechi ya leo, lakini pia katuonyesha kidogo eti uchawi ni story tu, wala sio kitu chochote. Nikusihi tu kwamba usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment channel yetu ya King Soloko TV.